Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Jazallahu khaira khatibana Sheikh Abu Halima Arafat ibn Mahmud kwa hutuba yake alqayyima. Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie kheri na amlipe kheri na ambariki katika ilmu yake wa hayali. Shekhe wetu, khatibu wetu ni maarufu Sheikh Arafati Abu Halima katika mashekhe wa dawa hii, dawa salafia katika nchi yetu hii, na vivyo hivyo ni katika matalaba wa akhuna Sheikh Abdul Fadhil Qasim Mafuta Qasim pale katika markazi ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala Pongwe Tanga, ambapo sote nadhani tumesikia na tumestafidi. Ama la pili katika munasaba wa masiku yetu haya ni kwamba mashekhe wote takriban katika nchi hii jazahumullahu khaira, kila wanaposikiliza wanazungumzia swala zima la amani. Hivyo hivyo msikiti wetu huu maarufu katika hayo, ni wakati sasa, kwa mujibu wa hali iliyopo katika nchi, ni wakati madai wote, matalabatil ilmi wote na Waislamu kwa ujumla wote, kipindi hiki mpaka atakapofika uchaguzi katika nchi hii, kuzungumzia swala hili la amani, kusisitiza na kuelezea umuhimu wa amani na ladha ya amani na madhara na chungu ya ukosefu wa amani ambayo baadhi ya nchi duniani umeonja madhara hayo. Watu wazima, ni jukumu lenu kuelezea watoto wenu, kwa sababu vijana kama yakuluna, kama watu wanavyosema, vijana miaka 2000 hawajapita huko, hawajaona, ambao wao ndio wengi, lakini wazee wao wameona na wameshuhudia, na huenda wengine waliishi katika nchi hizo. Sasa swala la amani ni khatil ahmar, ni mstari mwekundu, mtu asiuvuke, iwe itakavyokuwa, madhira yawe yatakavyokuwa, lakini amani ikiwepo, yale madhira na zile haki na yale mengine zitazungumzika kwa mufawadha baina tarafaini, zitazungumzika kwa mazungumzo baina ya yale makundi ambayo yanahasimiana. Lakini ile amani itakapokuwa haipo, hakutokuwa na muda wala fursa ya watu kuweza kukaa na kuzungumza, warekebishe wapi, wazidishe nini na wapunguze nini kwa ajili ya ustawi wa nchi fulani. Kwa leo ndugu zangu, hili jambo ni jambo letu sote. Sisi msikiti huu Masjidi Umar ibn Khattab As-Salafia tunalisema leo wazi, kwa sababu kwanza ni jambo letu la muda wote tukilisema hili, lakini kipindi hiki nadhani kwamba limekuwa ni shadidi na masheikh wanazungumza, na sisi tunawakokotezea waumini wetu na Waislamu kwa ujumla kwamba jambo hili sio la masheikh tu kusema, sio la masheikh tu kusema, bali ni letu sote, watu wote kwa kada mbalimbali, watuseme, tuambiane katika vikao vyetu, iwe tuko katika maduka, tuko katika vikao vya kahawa, tuko katika kila sehemu, tuzungumze jambo hili kwamba swala hili ni amani, na mtu yoyote ambaye tukamsikia kwamba yeye anachangia na kutunga mkono choko choko, basi mtu huyu tumnasihi, tumwambie acha choko choko hizi, choko choko hizi zitatuletea matatizo katika nchi, ili tupate kuendelea kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na ustawi wa nchi yetu na ustawi wa dini yetu na manhaji yetu, kwamba taufiki ya Allah kisha kuwepo na kudumu kwa amani. Hapo hili namuona ndugu yetu pale Ibn Amini, Ibn Amini ni wewe, nimekuona, hebu njoo Ibn Amini, bora amekuja Ibn Amini.
Nimemuona nataka na pepesa pepesa macho hapa, nimemuona Ibn Yamini. Ni ndugu yetu huyu, ndugu yetu ni dereva magari na kwenda narudi, ni ndugu yetu wa kisalafi kutoka Burundi. Tuko naye mara nyingi hapa ikiwa na salamu bibi haya. Salamu. Nataka nikupe, hebu ngoja simama Ibn Yamini. Ibn Yamini simama. Maki wewe ni Mrundi. Hebu kwanza, Mrundi ni nchi ambazo zimepitia katika misukosuko. Unaweza kutuambia nini katika dakika mbili kuhusu swala la amani? Ongea na Waislamu masalafu.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala na salamu zimwendee Mtume Muhammad. Naam. Kwanza nimefurahi sana kuzungumza na Waislamu wenzangu mbele ya Waislamu masalafi wenzangu. Allah kuzidishieni khairi na baraka. Nasikia mashekhe wazungumzia kuhusu amani. Sisi kwetu Burundi, subhanallah, alhamdulillah, amani kitu kimoja kikubwa sana maisha. Wallahi, kila nikifika Tanzania nikiona amani iko ndani ya nchi hii, wallahi Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Nchi yetu kwa kweli, miaka na miaka tunalia kitu kinaitwa amani, ila mpaka leo subhanallah, hatujapataga amani ndani ya nchi yetu. Sasa yeyote yule mwana anataka kuvuruga amani kwa kweli ndani ya nchi hii, kwa kweli msimuungi mkono kwa hali yoyote ile. Amani kitu kimoja kikubwa sana sana sana.
Natosha Ibn Yamini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu. Naam. Jazakallahu khaira. Leo nimekuwa na bahati leo. Ndio maana nikiongea wanaangalia angalia hapa chini. Naangalia watu wangu, nani yupo nani hayupo. Huyu ndugu yetu kama nilivyosema, Ibn Yamini kutoka Burundi, kama ni dereva wa magari makubwa ambaye anafanya Burundi Tanzania, na mara nyingi akija hapa na tuko naye hapa na swali, na mara nyingi mtu mwingine anatoka anaenda kuwasalimia mashekhe wa kisalafu sehemu mbalimbali, Pongwe, Dodoma. Jazakallahu khaira. Nadhani huyu mmemsikia huyu, na kwanza ndo shahida ayani, yani hao ndo waloshuhudia yale mambo kuonyesha ule umuhimu wa jambo hili, na sote tunajua. Lakini wanapozungumza watu kama hawa zaidi ambao wameishi katika ile misukosuko katika ujana wao, wameona, yani hawa ni mashahidi wa wazi kabisa. Sasa ikiwa ni hivyo, ndugu zangu, hili jukumu na kubebesheni, tunabebeshana sote kwa pamoja, tuhimizane. Huko tunakokwenda tunataraji kwamba amani, na tutaendelea kuzungumza hili jambo na kulifafanua katika mawiki yanayokuja na mpaka kumalizia mwezi huu, mwezi wa 10, na ikiwezekana kuanza mwanzoni wa mwezi wa 11. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam.